Kwa majina naitwa George Kirimi Karithi. Mimi ni mkaaji wa Isiolo na mkaaji wa Mwangaza na mkaaji wa Wabera. Tumesikia mahakama yetu ya Isiolo imekata kesi iliyokuwa kule mahakamani kwa muda wa miaka mingi. Kesi ya wale ambao walikuwa wamekata ballot na koti ikarule on their favor. Tunaheshimu sana maamuzi ya koti kwa sababu ile ni sheria na ni sheria nzuri, lakini zaidi tunasema ya kwamba ni vizuri kuwe na haki, na tukiheshimu mahakama pia tunataka kuwe na haki. Wito wetu ni kwamba serikali ya county government, kwa sababu mahakama imeamua na imefanya uamuzi, tungependa kuwe na task force ya kuweza kuidentify, kwa sababu wale watu walipiga ballot si watu 198 vile inasemekana. Kuna baadhi ya watu wengi ambao walipiga ballot, na ile kitu ambayo inaweza kusaidia kuidentify hao watu ni kitu inaitwa kamati maalum ama task force, ili iweze kuidentify ni nani huyo alikuwa amepiga ballot. Number two, wale watu ambao wamejenga na already wanaishi, lazima serikali pia, kwa sababu pia ni wenyeji wa kaunti ya Isiolo, wawe pia na haki yao. Serikali inaweza kucompensate, inaweza kufanya compensation, na pia serikali inaweza kuwa na an alternative land ambayo inaweza kuallocate kwa wale ambao wanasema ya kwamba walipiga ballot. Kwa hivyo kila mmoja ako na haki. Katiba yetu ya Kenya imemruhusu Mkenya, mahali utaishi kwa zaidi ya miaka 10, pale ndio kwako nyumbani. Kuna wale watu ambao wanaishi hapa eneo la Mwangaza ambao walikuwa na ballot pia kule Chechelezi. Kuna watu wanaishi Chechelezi ambao pia walikuwa na ballot Mwangaza na kule Kiwanjani, kwa sababu kuna sehemu tatu ambayo ilikuwa imepigwa ballot. Kunafaa kuwe na haki. Na governor wa Isiolo, kwa sababu land is a devolved function, kama vile unafanya shughuli juu chini kuona wale watu wa Burat na Jesh wameweza kuwa na mapatano mazuri, tungependa pia hii yetu ya Mwangaza, ya Chechelezi, ya Kiwanjani, uweke hiyo effort ili watu wote wakuwe treated equally. Na maombi yangu, gavana wa Isiolo Bwana Guyo, tengeneza kamati maalum. Mzozo wa ardhi unaweza kutatuliwa hata nje ya mahakama. Watu wanaweza pewa fidia, watu wanaweza pewa ardhi badala, kwa sababu wale watu ambao wamejenga, aidha kama ni Mwangaza, iwe ni Chechelezi, iwe ni Kiwanjani, hao ni wakaaji wa kaunti ya Isiolo. Na hakuna siku ambayo utasema utamuondoa huyu mtu kwa sababu ya yule mwingine. Hakuna yule special kuliko ule mwingine. Kile tunasema, tunasema kuwe na haki, kuwe na kamati maalum ya kuangalia hiyo mambo yote, ndio mtu yeyote asiweze kudhulumiwa. Pia yule ambaye ni mwenyeji, yule ambaye ni mkaaji na anaishi, amejenga, ako na haki. Yule ambaye alipiga ballot na akapewa karatasi na county government, ako na haki. Na ili kumaliza hiyo mzozo, Bwana Governor, tafuta task force, tafuta kamati ya watu ambao ni wasomi, tafuta kamati ambayo itaweza kutatua jambo hili, kwa sababu si jambo rahisi. Ballot haikuwa ya watu 190 peke yake, na wale wakaaji ambao wako Mwangaza si wachache pia. Saa hizi Mwangaza iko na around 10,000 residents, wale ambao ni wakaaji ambao wanaishi hapa. Hauwezi dhulumu haki ya watu zaidi ya 10,000 kwa sababu ya watu 192. Wale wako na haki na pia hawa wengine wako na haki. Ningeomba wale watu ambao ni wakaaji wa Mwangaza tuweze tudumishe amani, na pia hata hao ambao kesi yao pia ilikatwa, hao watu wa ballot, pia nao wadumishe amani. Usikuje na kifua, usiende na kifua, usilete mizozo, usikuje kuleta fitina. Kama koti imeamua, tunaheshimu maamuzi ya koti. Lakini hata hivyo, lazima kuwe pia na mikakati ambayo county government itahakikisha kwamba imeweza kuleta utulivu na settlement nzuri kwa wale ambao ni wa ballot na kwa wale ambao ni wenyeji ambao wanakaa, na watu wote waweze kuishi Katika kwa hivyo tunasema county government ya Isiolo ichip in mara moja, kwa sababu haya mambo hatutaki yaje yalete mizozo wala yalete fitina wala yalete migawanyiko ya jamii. Isiolo is a cosmopolitan county, na hatungependa jamii yoyote, iwe ni Mmeru, iwe ni Mborana, iwe ni Msamburu, iwe ni Mturkana, apate dhuluma kwa njia yoyote ile, kwa sababu sisi bado sisi wote ni Wakenya na tunafaa